Hapa Nairobi, najua wakati nilisema bottom up walikuwa wanafikiri ni slogan ya siasa. No, ilikuwa ni kubadilisha. Leo tunajenga soko 500, huyu mama Alice, soko 500 katika taifa letu la Kenya. Why? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hawa wafanyabiashara ndogo ndogo akiwemo mama mboga pia tuwe na mpango ya mahali atafanya biashara, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi, kuna cold room, kuna crush, kuna storage, ndio pia biashara yao iinuke. Ni kweli ama si kweli? So we are building markets across Kenya. Na wengi wa wafanyabiashara katika hiyo masoko ni kina mama. Ni kweli ama si kweli? Yes, majority of the traders in our market infrastructure are women. Watu wa Nairobi walikuja kuniona hapa. Wafanyabiashara, viongozi wa hapa Gikomba walinitembelea hapa. Mimi nikawaeleza katika mpango yetu ya kupanga masoko Kenya, hatutaki kusahau Nairobi. Wakaniambia wenyewe ya kwamba tunataka soko yetu ya Gikomba kwa sababu ni soko kubwa ya kitaifa, tunataka rais utusaidie kuja kujenga hiyo soko. Wakaniambia history ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field, na mimi nikawaahidi Gikomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hiyo soko sasa inaendelea, msikuwe na wasiwasi hapo. Unajua kuna watu wanataka kuleta siasa, kusema oh, sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyabiashara wa Gikomba. Mimi niko na mpango na wao, na wao wenyewe wamesema jana ya kwamba wanakubaliana na serikali soko ya Gikomba ijengwe. Nyinyi mnanielewa? Na soko ya Gikomba, hakuna serikali imefikiria soko ya Gikomba. Ni mahali wale wa traders wa pale kukinyesha wanavaa gumboot kwa sababu pale ni matope, sewage inaenda kwao. Wafanyabiashara, wanunuzi wao hawakuji. Shida kubwa. But I am promising them. Mimi nimewaeleza hiyo Gikomba nitaibadilisha iwe soko ya kisasa na watafanya biashara mahali pazuri. Awamu ya kwanza ni ile tunajenga ambaye tumeanza jana, linear market yenye itabeba wafanyabiashara karibu 5,000. Nimeweka pale milioni 800. Nimeweka tena bilioni 3 ingine. Alafu nitawajengea sasa soko ya shilingi bilioni 5 hapo hapo Gikomba. We are going to transform Gikomba into a national trading hub ya wafanyabiashara. Hakutakuwa na sewage, hakutakuwa na matope. Tajenga soko ya ghorofa 7 pale, kae chonjo. Kwani nyinyi mnafikiri Singapore imekaa namna gani? Mnafikiri iko sewage na matope? Nyinyi mnanielewa? And the traders themselves, they have an agreement with me. Forget about petty politicians looking for cheap publicity. The traders themselves. Chairman mwenyewe wa Gikomba jana alizungumza. Akasema sisi tulikubaliana na serikali tujenge Gikomba. Wacha kutuingiza kwa mambo ya ukabila, wacha kutuingiza kwa mambo ya siasa, tunataka soko yetu ijengwe. For the first time, there is a government that is thinking about ordinary citizens.
There is a government that is thinking about Gikomba in a way of investing money. Pale tunaweka na huyu Alice yuko hapa, and I have given him clear instructions. Tumechora vizuri, iko soko chonjo pale, tutajenga soko hapa, watu watashangaa. Yes, we are very serious people bana. Sisi hapana watu rejareja ya kuongea siasa ndogo ndogo ya fitina na ujinga. We don't have that time. Sisi tunaelewana, tunaelewana. Oh, nilikuwa nasikia mmoja jana anasema, oh, unajua rais anapiga wafanyabiashara vita, oh, sijui nini wa kabila fulani. Wewe mtu ya ukabila, peleka ukabila yako mbali. Mimi niko na mpango na wafanyabiashara wa Gikomba na tunawafanyia vile tulikubaliana na wao. Nyinyi mnanielewa? And I am very clear. Mimi huyu Alice Waziri, PS wangu Bwana Mwaura, tumekubaliana what we are going to do. And we are going to change this country. Sikizeni kina mama. Rais wa kwanza wa taifa letu la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ndiye aliweka msingi wa taifa letu la Kenya, tukawa nchi huru. Rais wetu wa pili akakuja akajenga kwenye msingi huo, tukapanua mambo ya elimu, tukaongeza maendeleo. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akatusaidia kusukuma mambo ya muundo msingi, barabara na kazi ikaendelea. Rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akasukuma maendeleo, tukajenga barabara, tukazidisha kilimo. Akasema tuwe na, Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary. Uhuru akakuja akasema 100% transition. Mimi nikakuja nikasema 100% transition na free primary haiwezi kuendelea kama hakuna elimu, kama hakuna walimu na kama hakuna madarasa. Nikakuja nikajenga madarasa, nikaongeza walimu, si ndio? Na unajua mimi nimeamua ya kwamba Kenya tutaibadilisha. Yes, ile mambo yote ambayo tumekuwa tukitarajia kufanya, ile maamuzi yote ambayo tumekuwa tukijaribu kuamua, kwa sababu Mungu amenipatia hii nafasi. Na unajua Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na miaka imesonga songa, si ndio? Aha. Moi naye akakuwa hapo akasukuma. Kibaki naye akakuwa rais, kidogo afya ikamsumbua, lakini alifanya kazi kubwa. Uhuru naye akakuja akafanya kazi kubwa. Unajua mimi I am in a very unique position. And that is why I have to make all the difficult decisions for our nation to move forward. Kwa sababu gani? Unajua wale walinitangulia hawakuwa na umri mdogo kama yangu, si ndio? Mimi niko na umri, si ndio? Number 2, mimi nimesoma vizuri. Si mimi ndio rais wa kwanza kuwa na PhD? Nimesoma vizuri. Na number 3, vile vile mimi nimekuwa na experience ya siasa. Nimekuwa mjumbe 3 terms. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Kuna mtu ninangojea experience gani tena? Si ndio? So niko na experience ya kutosha, niko na umri, niko na masomo. That is why I am the person to make the most difficult decisions for our nation and to move our nation to the next level. Nyinyi mnanielewa? Yes. Unfortunately for me, I don't have an excuse, neither do I have a reason not to make the decisions to change our nation. Na hii nchi yetu itabadilika. Hata nyinyi mmeanza kuona kwa macho yenu. Walikuwa wanasema hakuna kitu inaendelea. Leo Barabara zetu zote zilikuwa zimekwama, contractors wamerudi barabarani. Leo affordable housing walikuwa wanasema haiwezi kufanyika. Go to any part of Kenya today, kuanzia Nairobi hii, go to Kiambu, go to Nyeri, go to Murang'a, Nakuru, Eldoret, Busia, Kisumu. Ukisimama Kisumu, nyumba ya ghorofa 24 affordable housing iko katikati. Homa Bay, Kakamega, Northern Kenya, Kitui, nilikuwa wote. Nyinyi mnanielewa? Kenya is changing, my friends. Soko tunajenga kila mahali. Nyinyi mumeona masoko ikijengwa ama mjaona? Si ndio? Yes, we are changing our nation. And that is what leadership is supposed to do. Hiyo ndio kazi ya uongozi. Mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya. Ndio unaona hawa watu wengine nashinda nao nawauliza saa zingine, toeni track record yenu. Yes, kila mtu, kila kiongozi akuja na track record yake. Kama wewe umekuwa kiongozi miaka 20, toa track record ya miaka 20. Kama umekuwa kiongozi miaka 10, toa track record ya miaka 10. Kama umekuwa kiongozi miaka 40, toa track record ya miaka 40. Lakini wengi wao wanasema, hata nilisikia mwingine jana na juzi, nasema, oh, unajua, akaulizwa, sasa wewe wa miaka nyingi hii, sema mambo yako. Akasema, oh, unajua hii miaka 40 nimekuwa around, lakini ile kitu ya muhimu ni kwamba mimi bado niko tu hapa. Sasa my friend, eh? Our competitors need to be a bit more serious. Ama namna gani? You know, after almost half a century of being a leader, the only thing you can say is that you are still around. You have no record of what you have done in 50 years. Sijui kama tunaelewana. So, si kila mtu atakuja na track record jameni. Ama namna gani? Yes, kila mtu akuja na track record yake, hawa na wananchi wako na akili, watajua ni nani ako na mpango, nani ako na sera, nani ako na maono, nani ako na agenda, na nyinyi ndio mtaamua. Ama namna gani kina mama? Iko haja ya kusumbuana? Iko haja ya matusi? Iko haja ya kuitana majina? Si hakuna haja. Kila mtu afanye nini? Afanye kazi, alafu kazi yako ndio itapeleka kwa wananchi. Ama namna gani? Mwisho, katika hiyo kazi yote tunafanya, mimi nawaomba ndugu zetu wa Kenya, nawaomba tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kabila, dini ama sehemu watu wanatoka. Tushirikiane, tuwe pamoja. Na kina mama, nyinyi ndio kiungo ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Yeah? It's the women of Kenya that is the fabric that is going to bind the people of Kenya together. Si tunaelewana? Na mtu asiendeshe maneno madogo madogo. Sikizeni.